People, welcome back to my YouTube channel. It's your girl, Miss Jamie. Yeah, it's been long. How have you been? I'm back again, and wow, today we are doing a different thing, and I have someone on board. Meet my homie Wayne. Yeah, this is my homie Wayne, and he's my friend kutoka kitambo. We've been good friends. Yeah, my realest, yeah. Anyway, so today, as the title reads, I'm about to
Inaitwaje? Embarrass yourself publicly.
alaikum assalam. So guys, yani nimejitolea. Make sure you subscribe. Subscribe, hit that button before you start watching this video, because
You will suffer for 600 years.
today nimejitolea, I'll be doing reaction to my old pictures. So here I'll be keeping it real. It's 100% real. Nataka muone ile place yenye nimetoka and the far that I have come, sababu everything is possible. Yeah, you are allowed to laugh. Yeah, but kujianika tu, you know, internet never forgets, but well, let's do it.
Kujianika. Kujianika.
You ready?
Acha nitacheka, nimeweka hata maji hapa.
Uko ready? But there guys, can you see this beautiful, beautiful setup? Courtesy of him.
Kuja shoot again.
Yeah, it's called countryside. This is my countryside, Meru County. If you want a studio, if you want somewhere to vlog, to do your videos, someone to edit your videos, your pictures, for occasions, everything, videography, film, photography. This is the guy. I'll attach his details hapo, ama pia you can get him through me. Yeah, so without further ado, guys, mwenye aja subscribe and you're waiting to watch this video, please, nimejitolea. Can you do it?
Oh, pia niko na channel.
Yeah, you have a channel. So guys, this is me how many years ago? How many years ago?
2012.
2012. 2012 says it called 8 years ago.
8 years ago.
Guys, sijafikisha hata ile ya 10 year challenge.
Wa.
Acha nionyeshe vile nilikuwa nakaa 8 years ago.
Wa.
This is the Jamila, this is the Miss Jamie, this is the girl, this is the goddess mwenye mnaonanga siku hizi.
Wa. Wa.
Ebu look at that picture.
She. Ai. Hapo utachoma. Utachoma.
Where?
Wa, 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 wa.
Unafikiria nini? Then and now.
Watu hutoka mbali.
Hiyo time ungeni disown.
Ah, si mimi nimekuja kutoka class 6.
Anyway, it's life. Class 6.
Eh.
Nilikuwa nakaa hivi.
Hapana.
Well, nimechange.
Eh. Umerefuka kidogo.
Nimerefuka.
Kidogo.
Yo guys, tumeanza 2012. That was me 8 years back.
Twende mpaka lini? 5 years ago.
5 years ago.
Eh. Twende mpaka 5 5 5. Eh, ulikuwa una post na Nicki Minaj. Yaani 5.
2013.
5.
Let's see. Jesus. Jesus.
We. Hii ni 4 years ago.
Nini ilikuwa mbaya na macho though?
Si ulikataa kuvaa specs.
For real.
4 years ago.
This is 4 years ago after high school. Ndio sasa nilikuwa nimetoka high school nikaanza kujua, nikatoboa mapua yani.
Hii at least inakaa better. Ulikuwa mpaka na 6 pack.
Oh, ini alini, it's still 2016.
Ulikuwa mpaka na 6 pack.
Kwani sina? Ah, saizi sina six pack. So siku hizi tuko na
Inaitwaje? Muffin top.
flat tummy.
Flat tummy.
Ati muffin.
Muffin top.
Yo guys, let me tell you the next picture Guy who took this picture. Hiyo time huyu msee hata hakuwa na studio, alikuwanga tu na kamera. Ilikuwa kamera gani hata?
Hata iko yangu.
Ilikuwa ya kuomba.
Ilikuwa ya nani? Ya Lemi.
Oh, Lemmy.
Eh,
This picture guy, like this picture is the guy who took it. Na in year 2016 August.
2016.
Able see the milestone size. He's my age mate. See the milestone.
Na mimi ni mzee kuliko 1 year.
See the steps that he has made. Wongo Jack. For real?
For real? Eh. Uko 22.
And go 22.
Uko 23.
23.
Eh.
Imagine. It's such a huge milestone. It's the guy who owns this place, the studio. Na unaona ile place yenye alianza. Anything is possible.
Then ziko zingine. Twende lini? 1 year ago.
2019, huku nilikuwa
Shaomoka.
nisha mox, nishajua kupaka makeup, nisha grow.
Ukajua mpaka kwenda kunywa coffee.
20 for real.
Hii ni nini ulikuwa unakunywa?
Actually, this was my best nini photo shoot of the year.
Eh, noma.
Ni coffee.
Noma.
This photo shoot was awesome. But sir, guys, like mmeona, if you want to like to check more pictures, unaweza angalia my Facebook account. It's been a journey, nikiwaambia it's been a journey kutoka chini, you can see venye nime elevate.
Then this was our last shoot.
Then this was the current one.
Yenye tulifanya vlog nini? Corona ikianza.
Corona ikianza.
Eh,
Na alikuanga pia. Na tukafanya BTS na aka edit the BTS.
si nikashoot hiyo vlog yote.
Na I'll attach the video you watch kama hauja watch. It was the photoshoot vlog one. Another one.
Another one. Ya juzi juzi. Acha tuweke ya Zanzibar. Ni Zanzibar ama ni wapi huku? Hii hata ni ya last, ni ya 3 months ago.
Ni Diani. Ni August.
3 months ago.
Yani a girl has elevated. A girl has grown.
Yani.
Unaona change? Yo guys, if there is any friend of mine ama someone who knows me, ama if you are my schoolmate ama classmate back then, please comment hapo chini. Ebu tell me like kama nimechange the way I was before.
Hizo picha za last year.
Hey. And by the way guys, I know kuna watu wenye wana look up to me, maybe like uko nje. I want to tell you that anything is possible, and it's really possible. It's really possible. I did my first nini modeling. I did my first modeling church. Methodist.
Church. Ilikuwa 2017.
Unakumbuka? Ilikuwa 20,
Ni 17 or 16?
ilikuwa 7, 16.
Sijui.
Well,
Ile day ulikuwa umevaa kitenge fulani hapo.
ya pili. Basi hiyo ni ya pili. Juu kuna yenye nilifanya high school.
Oh.
Basi the first one I did ilikuwanga kuna hii pia ya Halloween.
Oh, ndio hii picha yenye tulipiganga.
Yeah. So I did my first modeling nikiwa high school na ilikuwanga outfit ya net ya kitanda. It was really awesome. Ilikuwa inakaa kama gown. And you know, like I'm tiny, I'm really tiny. Mi ni mdogo. Actually the height, I'm really small. But kitu
Bedhea hata tulikuwa tumeketi hivyo wanaona tu wewe ni mdogo.
akiwa naona like unaona mi ni mdogo, but that should not even stop you. You have to go for whatever you are dreaming of. Anything is possible. Yeah, alafu my second modeling nikafanya church
Ya karibu sijui heels ivunjike.
ile ya Methodist. Ilikuwa wedge.
Ilikuwa wedge, mimi nilikuwa nakaa heels.
And something funny, I wish nilikuwa na hiyo picha. I bet iko Facebook. Nilikuwa na Ebu I'll attach it tukipata. I had on a nini pink dress, viatu za pink, alafu mkanichocha.
Ilikuwa kitu ya pink.
Eti actually nichocha, eti vile nakaa smart. Aki mlinichocha.
Sasa si ulitembea kwa red carpet.
Anyway, haikuwa red car, ilikuwa nyasi.
Ilikuwa
Si ilikuwa event kwa compound.
si ilikuwa na maua.
But it's been a journey, si ndio? Wewe ulikuwa una expect maybe one day niza pata Miss JKUAT.
Sasa mimi sijui hata. Sijui because vitu zile mingi zimehappen unexpectedly. Ile yenye
Na vitu zime happen like so fast. Mpaka tukiangalia like memories inakaa ni kama ni last week ama ni jana. Unaona hivyo? Yeah, but finally guys, nikafanya the Miss JKUAT one. Yeah, it was awesome. It was awesome. And mimi na kaka ufupi kangu, we made it. My dreams came true. That was my dream. Ilikuwanga dream yangu ku run for Miss JKUAT before I finish my campus. And I tried. Actually, I was short kwa lineup. I was the first one.
Ndio ulikuwa wa kwanza.
Alafu nakumbuka ile kiatu yangu.
Ile ni Timberland ama ni ile ingine ile ya black?
Ile mrefu. Yeah, oh, the black one. Hata this picture is the one who shot it. The African wear. Yeah, the purple African wear. It was my outfit for Miss JKUAT. It was the category for introduction. Yeah, the theme was African wear.
I think ilikuwa African alafu ilikuwa na modern style kwa yenyewe.
And
Cause ilikuwa ka crop top then na nini.
kitu kaa hiyo. That was my idea.
Oh,
The nini theme ilikuanga just use purple color. Ni hivyo. So nika with my purple color, hiyo hii ndio kitu yenye nili come up with. And is still the one who took the picture. Like mnaona kiatu, mi ni mfupi 6 inch. 6 inch.
andama. Just ongee, sitasema ingine.
Usikuwe hivyo. And next.
Next sijui. Sijui. Labda niseme nini?
Ni picha gani ingine tulipiga?
Tuko.
Oh, yeah, hizo.
Labda niseme tu niko Meru.
Tumemaliza.
I think nikaa tushamaliza. Cause sidhani si tushafika picha za last month. Last month ama ni?
Tumereact ngapi?
Sika zote.
For real?
Si. Sasa nione. Nafanya 2012, 2014, 2016, 2019 na 2020.
So in short, it's been a journey. Nimefanya shoots mingi. I've worked with so many photographers. Nimekuwa na hiyo experience, the exposure. Nimefanya concepts. I've done the Halloween concept and it was amazing. And still we are doing another concept. Mko ready for the BTS? Tutafanya BTS. Yeah, we have another concept coming up.
Tulikuwa tuifanye leo ama
Yeah, we were supposed to shoot the video today. Nini ili happen?
Kanjo?
Sijui nini ili happen.
Na tulienda kuona Kanjo akibeba watu.
Oh yeah, tulienda kuona Kanjo akibeba watu. Jeez.
Kawaida ya Kenya unakimbia kwa shida.
Aki. Yani ile place yenye watu wanashikwa, sisi ndio tunakimbia hivyo, na hivyo ndivyo hatuja shoot the concept that you are to shoot.
Tunaenda kuona. But tutashoot kesho.
But yeah, it will be an amazing concept. Still, it was my outfit for Miss JKUAT. Hamko ready. He's still the one doing it.
Hiyo kizungu achana nayo.
Kizungu imekuwa ngumu. He's still the one doing it.
Kizungu si yetu.
Kizungu si yetu, by the way. It's not ours.
Sawa. So tumalize ama.
For more guys, mi niko na content mingi. When you check my Instagram page and my Facebook page, nimewapea, nitawapatia link, mnaweza enda mjionee kutoka chini mpande like mpaka ile place yenye nimefika. I have nothing to hide.
So like tuseme the next video itakuwa truth or short na itakuwa kwa channel yangu.
Yes.
So mnaweza vote IG, anaweza post IG, tujue percentage, tujue kaa to shoot ama nani ameficha anything.
Yeah, guys, I'm posting it like it's truth or shots.
Hebu post sahi, post sahi, post sahi, acha nione.
Ebu, let's even we post like we see, tutafanya ile kitu yenye the highest percentage yenye ita vote. Wakivote yes, it's a yes.
So fanya ile
We go die together. Thank you so much for watching, guys. Thank you so much for clicking. Thank you, Wayne. Yeah, so let's meet next kwa channel yako.
Wayne Cybershot,
Bye.
IG, Twitter, Facebook, nini ingine?
Kila pahali. LinkedIn, Tinder.
Mi sikuangi hiyo. Sikuangi hiyo.
See you guys. Cheers.
Bye.
Bye.
And we are out. Kwenda huko.
Ay, ay.